Alexander TV for professional update.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Alex LK. So na leo ni full story na mtumishi Majaliwa, mtu ambaye amezaliwa upya kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na leo hii hapa umeona matukio mengi sana, na hii hapa ni exclusive nimekukaribishia mtazamaji wa Alexander TV. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Inakuwaje?
Ah, Mungu abarikiwe.
Mtoto wa Mungu.
Ya, nimekamilika leo.
Pia umezaliwa upya.
Yani leo nimekamilika leo.
Na pia naona kama umeng'aa na kuwa kijana wa Yesu.
Ya, yani leo nimefanywa kuwa mpya.
Wasiohitaji kubatizwa na kumtumikia Mungu unawaambia kitu gani?
Ah, nawaambia tu nao wafanya tu kama ambayo nimefanya, niwe kama nani kwao.
Okay.
Mfano wa kuigwa kwao.
Mfano kuiga kwa na mambo yote ya dunia yote alikwambia kuwa
Ya kale ametoweka, hivi yote ni mapya.
Okay. Kwa sababu nimesikia mchungaji pale akizungumza kuwa unavyobatizwa hapa mambo yote unayaacha na umtumikie Mungu, usije tena ukaingia kwenye vishawishi. Hivyo hauoni kama wewe ni kijana unaweza ukaingia kwenye vishawishi mbeleni?
Ah, labda lakini
Kwa sababu miaka yako bado ni midogo sana, unaanza kumtumikia Mungu, lazima utakutana changamoto nyingi.
Changamoto inakuwa maana tupo jangwani, lakini Mungu atanishindia tu.
Atakushindia kila kitu. Atakuweka kuwa Yehova wa Yesu.
Ndio. Ndio.
Kama mtumishi, kuna watu ambao walikuwa wanakwenda kuwahubiria na wakidadisi kuwa sasa mtumishi gani ambaye anakuja kunihubiria na yeye hajabatizwa na hajapata wokovu wa Mwenyezi Mungu. Hapo sasa hivi wana neno kwako au vipi?
Hapo ndio neno limeisha, maana ndio nimekamilika.
Ndio limekamilika. Okay. Hivi unaona ni mabadiliko gani ambayo umekwenda kuyaona hivi punde?
Mabadiliko tu ni mengi, maana ya kale yametoweka, yote ni mapya, nimeacha kila kitu pale.
Na yale ya kale unaongelea neno gani?
Ya kale yote ambayo nilikuwa natumika before ya kidunia yote yametoweka, yani hivi nimekuwa mpya.
Labda pengine waumini wenzako wamefurahi kuona kitu kama hichi, na wewe ni kama vile naona jina ambao unakuita hapa ni mtumishi ambao unafanya neno la Bwana liwe najulikana na unalitangaza. Ningependa kujua kuna waumini wengine ambao wako hapa lakini hawajabatizwa, kwa hiyo process yao iko vipi?
Na nao watapangilia roho ikiwashukia tu, nao watafanya tu hiyo.
Okay, kwa hiyo ambao wako hapa kuna wengine wana roho na wengine hawana roho.
Kuna wengine wana roho kwa hapo, wana roho lakini Roho Mtakatifu akiwashukia.
Roho Mtakatifu akiwashukia.
Ndio.
Okay, pongezi sana mzee.
Anashukuru bro.
Ya leo watazamaji wa Alexander TV wanakuangalia na watazamaji wa mtumishi Majaliwa, neno moja kwao.
Ah, nimebadili maisha yangu, nimeachana maisha before, nimekuwa mpya na Mungu awabariki nyote.
Okay.
Yeah.
Tutegemee mtumishi Majaliwa atazidi kupambana mpaka kufikia hatua gani?
Nitapambana na huduma ya Mungu mpaka pale watu watakaponichukua.
Na labda kwenye kitengo chenu watu wangetamani kujua hivyo ambavyo umebatizwa na kupokea wokovu wa Mwenyezi Mungu, utakuwa mtu gani pale kanisani na ama utakuwa kwenye idara gani?
Hamna. Mimi huduma yangu ni ya kupeleka injili tu kwa watu.
Okay. Labda tungezani kwamba ungekuwa labda mtu ambao umeingia na cheo fulani pale.
Hamna mambo ya cheo bana, cheo nini? Mimi huduma yangu ambayo Mungu amenipa ndio inanitosha hiyo hiyo.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK na tunazidi kupiga mwingi na mtumishi Majaliwa. Okay, mtumishi Majaliwa, nadhani kwamba kuna mialiko ambayo ulikuwa unatoa kwa watu na kuzungumza kwa waje washiriki na wewe kwenye ibada ya mkutano wa Jumamosi.
Kwa hiyo nataka nikupatie mwaliko. Wewe natakiwa nikupe mwaliko wewe.
Mimi nipe sure niletee tu.
Nakupa mwaliko. Hamna, ni ujumbe tu wa Mungu ambao anatakiwa kila mtu aupate, na ndio maana pana aliko watu waje.
Okay. Na pengine labda watu wangedadisi kwamba kwa nini unawapa mialiko watu ambao wanamtumikia
Ili kuwaheshimisha mwaliko unampatia mtu ili kumheshimisha.
kumheshimisha. Ya, pengine labda akasema kwamba mtumishi anawapaje watu ambao wako kidunia zaidi.
Na maana ujumbe unalenga kila mtu.
Hata wasanii wenzako ambao ulikuwa ukishirikiana nao uliwapa maaliko.
Nitawapatia wale ambao wanahitaji kuwapatia, kuna ni kuchukua, maana aliko unampatia mtu ambaye anahitaji kuchukua, ambaye ana akili ya kupata ujumbe wa Mungu.
Labda tutegemee follow up guy tutakwenda kumpa aliko na ashiriki kwenye kanisa.
Nitampa aliko, lakini ni atashiriki na roho yake ikimshuhudia atashiriki, maana ujumbe ni wa Mungu. Aliye na nani mbegu ya Mungu ndani atakubali kuja kusikia ujumbe wa Mungu.
Okay, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida nilikuletea ujumbe fupi kabisa wa mtumishi Majaliwa. Leo ameokoka na kumtumikia Bwana, amezaliwa upya. Unavyomuona ameng'aa kabisa. Eh bana, mnafelia wapi?
Tu tunamtumikia Mwenyezi Mungu. Mwenzetu huyu hapa kaokoka. Alipitia kwenye changamoto nyingi sana, lakini leo hii hapa ameokoka. Basi neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV na mashabiki wa Mtumishi Majaliwa.
Neno langu la mwisho nao wafanya hatua kama na hii, maana ndo hatua ya kweli na umilele.
Okay.
Yeah.
Pull up, ndugu mtazamaji wa Alexander TV, tuliupiga mwingi na mtumishi Majaliwa na leo ilikuwa ni siku yake ya ubatizo, na tukaona sisi kama wana Alexander TV tuwaletee taarifa nzuri kama hii hapa mnayoiona hapa. Fanya kama na subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Bye.
Alexander TV for professional update.